Wako kwenye program ambao tarehe 20 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wanaenda kwenye JKT and then mashambani kwao. Wanamaliza program BBT.
Ni BBT.
Kwa hiyo na nyuma yako pale zile ni shughuli ambazo zinaendelea kwenye shamba la Dogoe ambazo ni preparation inaendelea kwa ajili ya kuwapokea watakapofika. Ndani ya banda hapa, Mheshimiwa Rais, wako wa aina mbili. Kuna wale ambao tayari wana startup tumewapa fedha katika ile program uliozindua mwezi wa 3 na wanaendelea na shughuli zao wakiwa wanakuwa incubated na kusimamiwa na Adija pamoja na dada anaitwa Vumi. Lakini hawa walioko mbele yako hapa ni moja kati ya walioko mashambani. Kwa hiyo ningependa nimruhusu mmoja aweze kukueleza experience walionayo, lakini wameshamaliza program kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tarehe 20 wote wanaenda JKT, wanaenda JKT for 1 month, na baada ya hapo wanaenda kukabidhiwa mashamba yao.
Wanakabidhiwa vipande vyao. Okay. Safi. Mabele yuko wapi? Yuko?
Mabele yupo, tulikuwa naye hapa.
Amesha rush kwenye shamba lake.
Yupo.
Karibu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Fatma Abbas Kandoro. Elimu yangu ni Master's Degree ya Strategic Human Resource Management. Ni mnufaika wa mradi huu wa BBT. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wenzangu wengine wote 812, 109 tupo katika kituo cha Kilimo Uyole, na wakufunzi wetu kama mlivyowaagiza wametuatamia na kutufunza mambo mengi kuhusu kilimo from scratch, I mean kuanzia maandalizi ya shamba mpaka kufika sokoni. Moja kati ya hayo au kwa series ya hayo yote ambayo tumejifunza ni kuanzia maandalizi ya miche, lakini pia matumizi ya vitalu nyumba, ambao tuna imani kubwa kwenye matumizi ya vitalu nyumba kwa sababu yanafanya ubora wa bidhaa. Nadhani kwenye ile ambayo target yako tuweze kumeet soko la nje kwa kutumia vitalu nyumba tutaweza kuzalisha kwa ubora zaidi. Lakini pia kama vile haitoshi, tumeweza kuzalisha bidhaa za mboga mboga na matunda kama unavyoona mbele yako. Pia tumezalisha nafaka pamoja na mikundekunde na mazao ya mafuta. Mheshimiwa Rais, haijatosha hivyo tu, tupo na pia na wenzetu ambao kati ya sisi tunajaribu kuonesha kwamba tuna uwezo wa kuzalisha, lakini haishii hapa tu, tuna uwezo wa kuongeza thamani mazao ambayo tunayazalisha na kuchakata kuwa ni kitu kingine kwa ajili ya mtumiaji wa mwisho. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana, nashukuru. Wana BBT mmeionaje na masters degree kwenda kwenye kilimo?
Cha kwanza niko na passion na kilimo muda mrefu, na nilivyoona mradi huu nikaona si vibaya, kwa sababu Mheshimiwa Rais na serikali yako umeamini nguvu kazi katika vijana, ya kwamba tunaweza kuweka nguvu yetu kubwa ili tuweze kufikia lile kusudi lako la 10% ya pato la taifa litoke katika kilimo.
Ndio.
Kasema si vibaya, na mimi nikaingia huko.